الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani imwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ingine tena Mwenyezi Mungu ametupatia uhai tuweze kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu na kutangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii dini Mwenyezi Mungu alipatia manabii wote dini moja, ambaye akuja katika dunia, wakuja katika dunia kufundisha binadamu wengine ambao wako katika dunia hii, wanaishi katika dunia hii, waweze kujua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutazungumzia kuhusu hawa manabii wawili, yaani Nabii Isa, yaani Yesu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ya pili katika viwanja hii, na leo ni mada kwanza tumjue Mungu wa kipekee ni mgani. Na leo lengo hii ambayo tumeleta katika barabarani hii waziwazi, kweli iko katika vitabu ya Mwenyezi Mungu ama ni sisi tu tumejitungia? Naomba mwalimu nisomee Qur'ani, kitabu cha Qur'ani 16:125. Tunaanzia hapo kuwafikishia ujumbe kwamba maneno ambayo tumeleta katika njia, pia vitabu walishukishia manabii vitabu vinne vikuja kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu mbele ya watu waweze kuelewa, kwa sababu kuna watu duniani, kuna ambao wameelewa, wamesoma wakaelewa maneno ya Mwenyezi Mungu, wengine hawamjui Mwenyezi Mungu, waweze kuelimisha wamjue Mwenyezi Mungu ni wa kipekee na mitume wake waweze kuheshimu na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Nisomee Qur'ani 16:125.
Naam. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema waite watu katika njia ya Mola wako
Naam, Mwenyezi Mungu anasema tuite watu, yaani Nyasaye abola kuranga bantu bikibara kuzie mzira ama kugenda kumbarabara kurange ku abantu baze kukoraki. Teremuka mwalimu,
kwa hekima na mawaidha mema,
kubarange abantu kwa hekima na mawaidha mema, yani kurange abantu waze mukutano kwa kumorame mang'ana ga Nyasaye. Naam, endelea.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora kabisa,
Kubola na mang'ana ga Nyasaye kunzira indayi ni utaratibu, yani tusemezane kwa mawaidha bora. Naam, teremuka.
sio kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Mwenyezi Mungu anaendelea anasema tusitusi mtu, na sisi mkutano yetu ya Kiislamu tukienda mahali tunakuwa na kuzungumza kwa mawaidha mema, yaani kwena Nyasaye wena wakaranga wandu mkibara wakaza mkutano wawola mang'ana ga Nyasaye kumwole gumudedekeru nulikiza wamane Nyasaye ni vaha. Endelea mwalimu.
Kwa njia hiyo huwezi kumvuta mtu.
Mungu anasema kwa njia hii huwezi kumvuta mtu, yaani nutusa mndu yakaza mkutano gugo, halafu mtuse hawezi kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, haona kuwa mangana gana saye dawe uenda. Endelea,
Imefika mwisho.
endelea, hujamaliza.
Inasema Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, na yeye ndiye anayajua wale waliongoka.
Naam, Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, ukiita mtu halafu ukamtusi, huenda akatusi dini yako ama akatusi nabii ama Mwenyezi Mungu akamtusi, na hiyo si vizuri. Yaani nulango mundu nuwakamtusa ama mtuse alatuka na Nyasaye alonda kwidini nauliza ko mang'ana goko dawe, lakini numbole kumwoyo umurai araula naronde nasome ku Biblia, aronde nasome ku kitabu cha Qurani, aronde mang'ana ga Nyasaye na auli kuri Nyasaye yigiza n'imitume ya Nyasaye bigiza ndi amakuba ga Nyasaye. Nisomee katika Biblia, kweli Mwenyezi Mungu anasema tufanye hii kazi ama hasemi? Nisomee kitabu cha Biblia Isaya 1:18, nacho kinasemaje? Kitabu cha marafiki wetu walio karibu ambao Mwenyezi Mungu anatusifia katika Qur'ani, marafiki walio karibu katika Uislamu, yaani ambao wanajiita Wakristo. Hao ndio ambao ni marafiki wa Uislamu. Kwa sababu, kwa nini ni marafiki wetu? Hao tunaishi pamoja, tunafanya kazi pamoja, lazima tusemezane neno moja, tufundishane maneno ya Mwenyezi Mungu pamoja. Yaani Nyasaye abora kurangane kwigize, yaani aweza abarina bitu kudini ya Kiislamu ni ambao waborandi wabora yabo ni Wakristo, biranga Abakristo waze kulinda ya Nyasaye wizomi n'umwami aweze kuwerera idiku yo mwisho waweze kuza abundu harai. Nisomee mwalimu Isaya 1:18
Inasema kwa jina, inasema 1:18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana.
inasemaje? Mwenyezi Mungu anasema katika Biblia, njooni tusemezani. Ukikuwa wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe si hauna dini yoyote, dini zote, yani wakuje karibu katika mkutano, tuhudhurie mkutano, tusemezane, yani tufundishane maneno ya Mwenyezi Mungu. Nyasaye borandi kuuzi katika Biblia, Nyasaye bora kuuzi kunzira ama mikutano kuolane kuigizane amalangana ga Nyasaye, abantu waweze kudukira kusandiza kumwami Nyasaye, wawasandize sana nao waronda amang'ana gawaha imitume waduka kukutia izimbabasi za Nyasaye, waronda ku idiku yo mwisho ndio Nyasaye abarange na awate abundu harai mkibara chiche cha yachagura habundu harai. Naam, endelea.
Dhambi zenyu zisizokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji.
Yaani kuko andi, tukifanya hivi tuitane, tujadiliane kwa mawaidha ya Mwenyezi Mungu mema, kurangana kuza harara kwigizana mang'ana ga Nyasaye, kwigiza kumurayi gwa Nyasaye, kuwona bandu Nyasaye ni mula, kuwaranga waweze kuza harara bigizane mang'ana ga Nyasaye. Biyizomina basaraku bashujuda waza ku nyumba za Nyasaye baromba mitume zosi bingira munyuzi nyumba za Nyasaye wasandiza kila diku wasara ku Nyasaye, ndiyo Nyasaye lena. Naam, endelea.
Inaendelea kusema inaendelea inasema hivi
Naam.
japokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu.
Yaani tukikuja tusemezani kuza kamundu kuya harando mukutano kama miguu kwigizana mang'ana ga Nyasaye, ndio Nyasaye akusabiriza imbabasi nakufere uvoni wizo bila Nyasaye, Nyasaye akuvutie uvoni vuvwo, ndio Nyasaye lena kwigizana mang'ana ga Nyasaye kwakizomina kumanya idini indai yaira Nyasaye niriha Naam, endelea mwalimu.
Inaendelea ikisema, imalizia inasema hivi, inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, na maana kinywa cha Mwenyezi Mungu kimenena hayo.
Naam. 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 Mwenyezi Mungu anaendelea akisema, yaani Nyasaye azizigilana kugiza nigize mitume watuma nawawola bantu, yaani kunyi wawola kunyi kwigozomine Nyasaye kino chukutanga kwakiguzomina Nyasaye kuzihala kumane umuhengo gwa Nyasaye koronda imima je mitume ndio Nyasaye yena ubwoni bwukwakora vuwe kukala ya redi buraza kukale indai indavu, yani tiganini Nyasaye akwizo minevoni uweze kubadilika womumurai ndio Nyasaye yena kwigiza abantu watamanyi watamwabudira Nyasaye baze bamane idini ya Nyasaye ni iria wakamana wamsomile Nyasaye wani wamwimirize Nyasaye wamutakatifu kwamba yenu Nyasaye ni mula. Kweli vitabu vibora Nyasaye ni mula ama mitume wabora ndi, yani mtume Yesu neyaza yabora ndi, na mtume Muhammad yaza wa mwisho ambaye yali mtume wa bantu wosi mkibara, kwa sababu mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alituma kwa watu wote. Na kwenye Uislamu kwigiza abantu kuri Uislamu ve kurigiza mtume wetu larangwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuma ku bantu bose. Kuri vitabu vya Nyasaye bora kwamba huyu Yesu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao katika sisi ambao marafiki wetu ambao wanajiita Wakristo wanaamini sana kwamba Yesu alikuja na ni mtume wao, lakini vitabu vinasema hivi, tunawaelimisha kwamba Yesu ni nani na Mtume Muhammad ni nani. Kwanza tumjue huyu Nabii Yesu na Mtume Muhammad, yaani Yesu na Mtume Muhammad wazi abatume wa Nyasaye waabuda Nyasaye mulla. Ni kweli ama nzimo ya mang'ana gangeza? Nisomee kitabu cha Qur'ani, kitabu cha Qur'ani 2:163.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 2:100
63.
inasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
163 inasema
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na Mungu wenu
Na Mungu wetu ni Mungu mmoja tu.
ni Mungu mmoja tu.
Nabii Muhammad anatuambia Mungu wetu sisi watu wa dunia, yaani Nyasaye morandi nawola Nabii Muhammad yakaza mkibara higize abantu Nyasaye witu ni Nyasaye mulla. Nowola Nyasaye ni mulla wa kufaula katika kuidunia na akira wa kufaula mwiyowayiru ni mwiguru wakwizo mina Nyasaye. Nowora Nyasaye ni mula, kwa sababu Nyasaye amekuwa wengi nalo ni mulaza kweli. Amang'ana ga Nyasaye yigiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunza Nabii Isa ama Nabii Muhammad alikuja kujitungia tu? Nisomee katika Biblia Marko 12 aya yake ya
Marko 12 ngapi?
Marko 12 28.
12:28 kitabu cha Marko inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika,
Naam. Na mmojawapo waandishi akafika
akawasikia wakisemezana naye,
mule kwa wale wanafunzi wa Yesu, yali mwandishi laza nanora Yesu yigiza abantu mukibara Israeli, nauliza nawora ndi. Endelea mwalimu.
akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Nawora yakuwajiba murahi.
Akamuuliza,
Yesu nateba Yesu. Huyu mwandishi yateba Yesu kwa sababu yaula mang'ana ga Nyasaye wigiza wanafunzi wake Yesu waigiza wasomi wewe yakawigiza. Huyu mwandishi yaula yigizi murai, lakini yali yanja kwigiza wanafunzi wewe da yawo ndi. Endelea.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Mwandishi wanaiana kwa Yesu namteba hii amri ya Nyasaye, kuzi amri za Nyasaye ni ile gani ya kwanza? Ni ile yaliwe yukutanga. Naam, endelea.
Yesu akamjibu,
Yesu namjiba
ya kwanza ndiyo hii,
yukutanga hii,
sikia Israeli.
kwa sababu Yesu alituma kwa Bani Israeli. Ndio ukiangalia penye Yesu anaongea lazima atumie kwanza, anaonya Bani Israeli. Kwa sababu gani? Yesu ndiye aliyetuma kwa Bani Israeli. Yesu hakutuma kwa ulimwengu mzima, alituma kwa Bani Israeli. Mtume ambaye alitumwa kwa watu wote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wa Majengo wasikie. Mtume yatuma mkibara chosi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatuma ku dunia yose, ku bantu bose, yani waweze kumwizo mina Nyasaye wa msala. Na huyu Muhammad, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Halikuwa mtume wundi laza baada ya Mtume Muhammad. Muhammad ndiye afunga kumitume nawola mtume wundi, kwa sababu Nyasaye abola ndi mkitabu cha Qur'ani halekuwa mtume anayekusoma yigizo ni mwigizi huku dunia. Mndu mwigizi namwigiza naanza kukobola kwa bandu ala isifa mwigizi arampa isifa, aramuwa isifa chigi yake, kwa sababu mitume wanafundisha na malaika, yani malaika Gabrieli. Gabrieli yeyigiza mitume, lakini umundu nabo yayigiza umundu nakugada hoyenu mtume nabo yenu yatumwa akugada, kwa sababu mitume wigiza na malaika Jibril. Nambola ndi ilikutanga ni hivi. Na endelea.
Israeli.
Akamuuliza akamwambia, ya kwanza ndio hii.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Naam, naam. Sikia wewe Israeli,
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Naye Isa, yani Yesu, yaza mkiwara yigiza ku bana b'Isirayeli, abantu b'Isirayeli bose, ku kabila 12 z'abatuma ku bana b'Isirayeli. Yesu n'abawola Nyasaye winyu w'Isirayeli ni Nyasaye mula. Je, Nabii Musa alifundisha katika Torati vipi? Nisomee Kutoka 20:1.
Kutoka 20:1 inasema, kisha Bwana akasema na Musa.
Naam, naam. Musa wayaza yigiza ndi Nyasaye ni mula ama yigiza Nyasaye ni wengi?
20:1.
Naam,
Samahani, inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Naam. Mungu akanena maneno haya akasema, yani Nyasaye ya bora mang'ana ki ziza kila. Endelea.
mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Yabola Musa, mzini Nyasaye wowo ndakutuliza Misri ningureta yandi na
katika nyumba ya utumwa.
mu nyumba y'ubutumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Yani Nyasaye yigize mtume wali wa kitabu chokutanga, yani Torati. Nambola Nyasaye wowo na Nyasaye wewe wana wandu wa Israeli ni Nyasaye ni mula. Endelea.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Namugaya noromba kukindo kama salamu Nyasaye namugaya utaromba kisalamu noanza kusujudira isalamu dabe. Nam
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
noona noyenga iguru wa Nyasaye norora omweri norora iryuba nobora ni Nyasaye niwanza kwisujudira iryuba ama omweri ni star nobora ati niyawe mingu zizo Nyasaye agaya Musa. Nam
wala kilicho chini duniani
nuza hasi norora kukwiriyoba norora irigina nobora irigina linakuba Nyasaye nujaga kwisudiyo irigina Nyasaye agaya Musa.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Nugenda nuja Mombasa nuduka ku nyanza nobona inyanza isuziri inakuba ama omene kwa sababu omene iruka kuja mwiguru niingira mumasi mu nyanza nobona inakuba Nyasaye wange nujaga kuisigamira Nyasaye agala agaya Musa. Endelea.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Yani Nyasaye abora tukisigamira ibintu byose byari bibibye dawe kusigamire Nyasaye mola nukusigama nukutura hasi umutwe kuri Bisilamu bakora na kunyikigiza mukiwanja waziwazi abantu bose basigama batura umutwe hasi ikibaja cy'abantu bose kila muntu yayaza umutwe mmoni nutura ikibaja kuri mitume bose batura bagwa hasi basigamira Nyasaye bizoni na Nyasaye ndi kuri batura basara ndio na Nyasaye yena musare ndio kwa sababu kunyikolonda imitume wa Nyasaye batuma kwa sababu mtume yatuma ni kitabu chokutanga yali Musa yatuma ni Torati. Kitabu cha kawili yatuma Daudi yaza ni Zaburi. Ni Zaburi ya Morandi. Nisomee Zaburi 121
121
uweso lwekane verse 4.
121 aya ya 4 inasema,
Naam.
121 aya ya 4 inasema hivi, inasema hivi, naam, hata sinzia
Naam. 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 Mungu wa Israeli hata sinzia. Nyasaye wa Israeli hakona kumba.
wala hata lala usingizi,
Naam. Wala hata lala usingizi.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Hakona kumba atengeza kumba. Nyasaye wa Israeli agona kumba atengeza kumba. Nosoma nobola Yesu ni Nyasaye uraba nogota nogosi nogose Nyasaye kwa sababu Yesu yali mtume wa Israeli kwa sababu yaza nabugura abana ababigizi bebe bayigiza n'ababika muri yato yali Yesu yagona anakuba ku Nyasaye dabe. Yesu ni mtume na ni mtume wiyo bana wantu wa Israeli yatuma ku Israeli sio kukunyi. No Nabii Muhammad yatuma mkibera Ne abigizi bebe batula mu dunia yosi. Kwa yene mundu mwanafunzi wa Yesu hakutoka katika dunia, lakini ukiangalia walitoka kwa Bani Israeli. Yesu abigizi bebe batirigiza mu Israeli. Yesu yaboya yatuma kwa wana wa Israeli. Ni kweli ama mimi nasema tu? Nisomee 15, Mathayo 15:24
15:24, kitabu cha Mathayo 15:24 kinasema hivi.
inasemaje? Naam.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Yesu yajiba abandu b'Isiraeli n'ababola ndi, endelea mwalimu.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu yatumwa ku bantu b'Isiraeli peke yao, bo bali bagoti Yesu.